Bunge ni miongoni mwa mihimili mitatu muhimu ambayo ndiyo husimamia serikali na kutunga sheria zinazoongoza nchi. Bunge lililovunjwa hivi karibuni nchini Tanzania, licha kuwa limejipambanua kama chombo chenye mafanikio makubwa kwa kutunga sheria nyingi na muhimu, lakini wabunge wa upinzani wanahisi sheria nyingi zinapitishwa kutokana na wingi wa wabunge wa chama tawala ambazo wapinzani wanaziona hazifai. Halima Nyanza ana taarifa zaidi.
Muhimili wa pili wa serikali wenye majukumu muhimu kwa nchi kupitisha bajeti, kutunga na kurekebisha sheria zinazotumika Tanzania. Ni bunge lililokuwa na wabunge 393 huku wabunge wa CCM wakiwa 288 na wale wa upinzani 105. Katika bunge hili kuna sheria ambazo zimetungwa ama kurekebishwa, huku baadhi ya wabunge wa upinzani wakiona miaka hii mitano kuna ambazo hakubaliani nazo, hasa kama hii ya hivi karibuni ya kuwapa kinga wakuu kadhaa dhidi ya kushtakiwa. Kwa mujibu wa marekebisho haya ya sheria, mbali na rais, sasa hata makamu wa rais, jaji mkuu, spika na msaidizi wake hawatashtakiwa kwa kuvunja sheria wakiwa madarakani kwa makosa waliyoyafanya wakitekeleza majukumu yao. Sasa atakayeshtakiwa kwa niaba ya viongozi hawa wote ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kupitishwa kwa sheria hiyo kulizua mvutano, huku kambi rasmi na upinzani na wanaharakati wakipendekeza mabadiliko haya yafutwe.
Kwangu mimi niliona lile bunge sio bunge ambalo kama chombo cha wawakilishi kinaangalia mahitaji ya wawakilishi na kupangia kipaumbele mahitaji ya wawakilishi, ila ni bunge ambalo limekuwa likibariki kile ambacho serikali inaleta. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa.
Unajua, katika demokrasi ya mfumo, katika mfumo wa vyama vingi, una wengi unawapa, wachache unawasikiliza. Bahati mbaya ni kwamba hata ile haki yetu ya kusikilizwa ilikuwa inaporwa, kwa maana ya kwamba tukizungumza tunasimamishwa au tunazuiwa kuzungumza au tunacheleweshwa au tunaambiwa tufute kauli.
Miongoni mwa masuala ambayo yalizua mjadala ndani ya bunge hili ni pamoja na kuzuia kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja na kukataa kufanya kazi na aliyekuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ndani ya bunge hili mabishano ya hoja hufanyika kuweza kupitisha miswada mbalimbali kabla ya kusainiwa na rais kuwa sheria. Katika bunge la mwisho la 11 takriban miswada 60 ilipitishwa na kuweza kusainiwa na rais na sasa ni sheria. Kwa upande wa spika anayemaliza muda wake, anatetea kuwa wamefanya kazi nzuri na bunge hilo limetekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, na ana hoja tofauti juu ya malalamiko ya kuporwa wapinzani haki yao ya kusikilizwa.
Ndani ya bunge, muda wa kuzungumza bungeni, kutokana na malalamiko hayo ya wapinzani kwamba sisi tunabanwa, tumeugawanya kufuatana na uwiano wa idadi ya wabunge. Kwa hiyo wana muda wao kabisa. Kama siku hiyo muda wao ni saa moja, basi ni saa moja ya kwao, na hao wengine ni masaa matatu, basi inakuwa hivyo. Sasa ndani ya saa moja ile wanagaiana tena wenyewe wanavyotaka wenyewe, sio spika anayesema fulani aseme fulani asiseme, wenyewe. Na wao, na mimi napokea malalamiko sana upande wao, hawawapi nafasi wenzao. Utakuta wanaoongea kila siku ni wale wale, ni kikundi kidogo kinawalalia wenzao, chenyewe ndio kinaongea kila siku, chenyewe hicho hicho wenzao wakilalamika, mbona sisi hatupati muda, wanasema spika.
Iwapo imani ya bunge hili litaongezeka au la, hilo litategemea aina ya wabunge wanaopata ridhaa ya wananchi katika kampeni za uchaguzi zinazoendelea, huku wapiga kura wakiwa na matumaini ya maslahi yao kupiganiwa. Halima Nyanza, BBC, Dodoma.
Na sasa naungana na mchambuzi wetu Ezekiel Kamwaga akiwa jijini Dar es Salaam, na mwanzo nimemuuliza mambo gani yalitikisa bunge la safari hii.
Matukio makubwa yalikuwa kama matatu. Tukio la kwanza lilikuwa ni swala la bunge letu kuto kuoneshwa live. Lilikuwa mjadala wa kwanza mkubwa. Watu walikuwa wameshazoea kwamba bunge linaoneshwa live, lakini baadaye bunge likaamua kwamba lisiwe live. Kwa hiyo ilizua mjadala mkubwa kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utamaduni. Alafu kulikuwa kuna tukio la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu, nalo lilikuwa ni kubwa kwa sababu watu wengi walishtuka, halijawahi kutokea. Ni tukio ambalo la aina yake, nalo lilitikisa tikisa watu wengi. Na tukio la tatu ambalo nadhani pia lilikuwa lina mchango wake ni namna ambavyo bunge liliweza kuunda ile kamati ya ndani ya bunge ambao waliangalia swala la madini, hasa hasa madini yale ya vito kama Tanzanite, na ile ripoti ilikuja kuleta baadaye mabadiliko ambako tukaona serikali imefanya baadhi ya mapitio ya sheria. Lakini kikubwa tusisahau kwamba hili ni bunge ambalo mwaka 2017 Lilipitisha zile sheria za kizalendo za masuala ya madini na gesi ambayo ndio yamefanya mapinduzi katika sekta hii ya madini, na sasa hivi nazungumza na wewe kuna baadhi ya mabadiliko ya kudumu yametokea kwenye hiyo sekta.
Kwenye taarifa hiyo ya Halima, baadhi ya wapinzani wakisema imekuwa ngumu sana michango yao kusikilizwa. Sijui unalizungumziaje hilo?
Ni kweli kwamba kulikuwa kuna kufungiwa fungiwa kwa wabunge, kulikuwa kuna ukali kidogo, kulikuwa kuna mizozano katika hili bunge, lakini Zura, ukiangalia karibu mabunge mengi duniani, suala la bunge ni suala la kujieleza. Ukiangalia hata bunge la Uingereza kuna wakati utaona kuna kutupiana maneno, kuna kuzungumza lugha ambazo wakati mwingine sio nzuri, lakini watu wengi pengine kitu ambacho wanaweza kusema kilikuwa tofauti kwenye bunge hili ni kwamba kuna wakati kwa kuna mstari kabisa umechorwa, hakukuwa tena na ushirikiano kati ya wabunge wa CCM na wabunge wa upinzani. Utakumbuka katika bunge la 10 la Spika Anna Makinda kulikuwa kuna tume wakati ule ile kamati ilichunguza masuala ya ule mambo ya escrow, ambao kulikuwa kuna ushirikiano kati ya wabunge wa CCM na wabunge wa upinzani, na ilifanyika kazi nzuri sana kwa ushirikiano. Lakini katika bunge hili jambo ambalo lilikuwa wazi ni kwamba kwa kuna mpasuko, na badala ya wabunge wengi kufanya kazi kama wabunge, wengi walifanya kazi kwa kuangalia milengo ya vyama vyao, na hili jambo kwa kweli limeathiri sana utendaji kazi wa bunge la 11.
Na tukizungumzia utendaji, swala la kulisimamia serikali ambalo ni jukumu mojawapo haswa la bunge, nini tathmini yako katika swala hilo?
Ukiangalia hili swala unatakiwa pia uangalie mabunge yaliyopita, kwa sababu ni muhimu sana kulinganisha mabunge yaliyopita na hili bunge la 11 na vipaumbele vyake. Kwa hiyo kwa mfano kwenye swala la kusimamia serikali, ukiangalia bunge la 9 la Mheshimiwa Samuel Sitta na bunge la 10 la Mheshimiwa Anna Makinda, umaarufu wake mkubwa ulikuwa kwenye mambo mawili tu. Kulikuwa kuna kamati ya Richmond ambayo iliundwa wakati wa bunge la 6 ambayo ilisababisha kujiuzuru kwa Waziri Mkuu Edward Lowassa, na kwenye bunge la 10 la Spika Anna Makinda kulikuwa kuna ile swala la Operation Tokomeza ambako mawaziri wakiwemo maliasili na utalii wakati ule kina Mheshimiwa Hamis Swedi Kagasheki waliweza kuondolewa kwenye nafasi zao na waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo kwenye kusimamia serikali, bunge limeunda kamati likatoa mapendekezo, ikafikia hatua ya serikali kwa maana waziri mkuu na mawaziri kujiuzuru. Sasa kwenye bunge hili hilo jambo hatukuliona, halikutokea. Kwa hiyo kwa maana kusimamia serikali kwenye bunge la sasa hivi hakukuwa na kamati maalum ya bunge ambayo iliundwa kwa ajili ya kuchunguza mambo ambayo yalikuwa yametokea, na kulikuwa kuna mambo yalitokea Tanzania kwenye miaka 5 ambayo kuna wabunge walikuwa wameomba ziundwe kamati za kuchunguza mambo na hilo halikufanyika. Lakini hata hivyo ukiangalia bunge hili kwa mfano wameweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 100 ambazo zilikuwa ni matumizi ya safari za bunge na hizo fedha zilifanyia vitu vingine. Wameweza kwenye bunge hili pia kujenga majengo mapya ya bunge ambayo ukitazama yameokoa matumizi ya bunge. Wanasema zamani vikao vya kamati walikuwa wanatumia kiasi cha shilingi mpaka milioni 120 kwa mwaka kwa ajili ya kukodi kumbi na kila kitu, ambapo kwa miaka mitano kama milioni 600. Ukiangalia kwa baada ya ujenzi bunge limejenga majengo yake yenyewe na sehemu zake zenyewe, wameokoa kwa kiasi cha fedha. Sasa ukiangalia mwenendo wa hili bunge ulikuwa unaendana pia na mwenendo wa serikali, kwa sababu serikali ya safari ya Rais Magufuli miongoni mwa mambo makubwa aliyofanya ilikuwa ni kuhakikisha fedha zinatumika katika namna ambayo serikali inaona inafaa, kuwa na matumizi, kuweza kujenga miundombinu na kila kitu.
Kwa mfano hapo umeelezea kuhusiana na bunge hilo, swala la miundombinu zaidi limesimamiwa vizuri. Kuna mambo mengine labda mazuri ambayo bunge hilo limefanikiwa?
Jambo moja la muhimu ambalo nadhani itakuwa ni kumbukumbu ya kutosha ya hili bunge ni kwamba wameweza kujenga shule ya bweni ya wasichana. Wabunge walipata fedha za matumizi mengine, na spika wa bunge pamoja na katibu wake walifanya kitu Waingereza wanasema ring fencing. Walizitenga fedha kwa ajili ya kufanya tukio moja, na jambo ambalo wameamua ni kusomesha watoto wa kike. Kwa hiyo kuna shule ya kisasa inajengwa, itaitwa shule ya bunge Dodoma, na kazi yake kubwa ni kusomesha mabinti wenye akili ambao katika hali ya kawaida wasingeweza kupata nafasi kutokana na hali ya wazee wao.
Ni Ezekiel Kamwaga.